Bariki, unipe kibali kwa jina la Yesu. Ngoja niwaambie kitu, kama hautaomba, nimefundisha watu kuomba. Kama hautaomba, uko kwenye hatari ya kunyang'anywa maisha, kunyang'anywa nyota, kunyang'anywa vibali ya maisha. Utajikuta maisha yako yanakuwa magumu. Kwa nini yanakuwa magumu? Ni kwa sababu hauombi. Bwana asifiwe sana. Kama umeelewa? Ni kwa sababu ufanyaje? Hauombi. Kwa unahitaji kuomba, unahitaji kufunga na unahitaji kufanya ibada ili ufanikiwe. Fanya ibada. Maandiko yanasema wakafanya ibada walipoitishwa na mtumishi wa Mungu, akawafanyia ibada katika bonde, na Mungu hiyo siku alishuka.
Amen.
Kwa kuna kufanya ibada ili ufanikiwe katika mambo. Kama utafanya ibada, uko kwenye hatari ya maadui zako kukushinda. Kuna mtu hajanielewa hapa. Kama utafanya ibada, uko kwenye hatari ya wale maadui zako kukushinda. Ibada katika Mungu itakufanya kuwa na ulinzi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ibada katika Mungu itakufanya uwe na ulinzi, utalindwa, utatetewa, utapiganiwa. Why? Mungu ni Mungu wa ibada. Mungu ni Mungu wa ibada. Utatetewa, utapiganiwa. Lakini kama hautafanya ibada ni hatari, maana ni ngumu kushinda. Umeelewa mama? Ni ngumu kushinda mwanangu, umeelewa? Ukifanya ibada huku ukiomba, huku ukifunga, huku ukitafuta uso wa Mungu, ni rahisi wewe kushinda vita mbele ya maadui zako. Hautafanya ibada, ni rahisi wewe maadui zako kukuangusha. Utaanguka kama ufanye ibada, utaanguka kama utafute Mungu huko. Kama utakuwa ni mtu wa kulala, hautafuti Mungu, hauombi, hauendi kufanya ibada, haufungi maombi, nataka nikupe taarifa, uko kwenye hatari ya kuanguka. Bwana asifiwe sana. Sio kuanguka tu, uko kwenye hatari ya kuangushwa na maadui zako, na utakuwa zulia, watakukanyaga wanapotaka, watakudharau. Ukitaka kujua, kamuuliza Jabez. Jabez baada ya kutafuta uso wa Mungu ndio alipata heshima kutoka kwenye ukoo wao, kutoka kwenye familia yao, kutoka kwenye kijiji chao, kutoka kwenye area ya kwao. Ni baada, anasema Jabez akamlingana Bwana, manake akamtafuta Bwana, manake akafunga na kuomba, manake akafanya ibada ya kutafuta Mungu ili Mungu alete heshima, Mungu aondoe madharau. Mwangalie jirani yako, mwambie Mungu aondoe madharau.
Mungu aondoe madharau.
Ongea tena kwa sauti, sema Mungu aondoe madharau.